Mmeshafanya naye?
Fanya naye lakini yupo.
Piga shairi kwanza wakati tunasikiliza burudani.
Wananchi, limepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika. Walikuja na sanda na sisi tumewazika. Goli moja tumewakanda hao Simba madunduka. Limepigwa mpira pasi udambu viko wote wamelala wanaumwa degedege, si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya uwewe. Wananchi piga kelele, pasi zimeguswa guswa, 1 4 5 2, Pacome akaigusa ikafika kwa baba Nzengeli. Safanya nini sasa? Naye akaweka goli, kigoli moja cha uchungu, Simba kautaka.
Mbinde sana hata kupata goli moja.
Hakuna mbinde, ni kwamba leo refari amekuja kuwasaidia kupunguza idadi ya magoli. Yaani kama utaangalia pale ambapo refari alishateuliwa tu risasi kuchezesha mchezo huu, sisi mashabiki wa Young Africans tulikuwa tushaelewa mchezo ambao unataka kuja kuendelea. Leo kaja akapunguza idadi ya magoli na amejitahidi kwa sababu alikuwa analazimisha washinde, lakini quality yao ni ndogo, wachezaji wao wazito, hawana uwezo, quality yao iko chini mno. Tumepiga goli la Pacome Zouzoua, chuma halali imekataliwa, imepigwa chuma ya Stephane Aziz Ki. Walikuwa wanasema hapa kuna VAR. Hiyo VAR mbona leo haijafanya hiyo kazi?
Wanataka kufanya kazi leo.
Mbovu. Imekuwaje Aziz Ki ananyimwa penalty halali namna ile kwenye boksi? Sisi tunasema tumetengeneza timu ambayo tulitengeneza timu kwa ajili ya Mamelodi sio National Al, wakikataa goli letu kama kipindi kile, tupige nyingi, tupige nyingi tena, ili mradi mpaka likubaliwe lingine. Leo tunakuja kwenye ligi kuu Tanzania bado kwanza ngao ya hisani, unaanza kukataa magoli huko mbele ya safari inakuwaje?
Wameanza mambo haya.
Wajipange. Sisi tumetengeneza timu ya kisasi cha goli 6, wakae wakijua na hicho kisasi kitalipwa kwenye miaka hii hii ya Engineer Hersi, hakitalipwa miaka mingine hii hii ya Engineer Hersi.
Kwa hiyo mna mpango wa kuwafunga magoli 6.
Yaani leo kama sio Elisasi na kama ukweli wako serious wanataka kuileta VAR, wailete mapema. Bajeti imeshapangwa na serikali, tunachosubiri iletwe Benjamin Mkapa. Siku ya kuwanyoa hawa haiko mbali. Magoli yetu yanakataliwa bila sababu za msingi. Kuna siku nisiseme hili la moyoni sana kuhusu Elisasi, yaani hili la moyoni, unajua moyoni Elisasi jana tukwaza sana Elisasi. Kwani ana shida gani na sisi? Kwani kuchezesha mpira kuna shida gani? Kwani usichezeshe mpira kawaida tu? Kama mtu uwezo hana, mwache adundwe. Sasa jitu linaleta golikipa shafungwa 7 huko 8, unaleta mibeki mizito, unamleta mdada aitwa Debora acheze na kina Lydia Ucho, Bas Debo. Wewe umeona Bas Debo leo? Umeona Bas Debo?
Nimemuona.
Wanatukwaza sana hawa marefali wenu.
Wanasema ni bora angeshinda mtani kwa sababu nakwenda kukutana na moto zaidi ya huyu mtani.
Moto nani?
Wana lamba lamba.
Wanawalambwa lambwa.
Wamepiga
Wanawalambwa lambwa.
lamba lamba.
Si ndio wale sisi tunaenda kula siku zote tunawalamba lamba kila siku, si ndio?
Wameshinda 5.
Si ndio tumechukua kombe la ngao ya jamii mikononi mwao, si ndio? La lile la FA. Sikiliza nikwambie. Zingatia jambo moja. Hii ni Young Africans, klabu kubwa kuwahi kutokea duniani. Hii hapa nambari 1. Hii ni nambari 1. Hakuna klabu ambayo itatuletea sisi mchezo hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Hapa tutapiga kila timu. Sasa hivi kusema dabi ipo tena, sijui kuna dabi kwamba haina mwenyewe. Hizo kauli futeni. Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Young Africa. Kaeni mjue.
Kuanzia lini?
Mnaosema kwamba dabi hazina mwenyewe, kila tunapoelekea kwenye dabi, unajua hata wasifieni sasa kwenye mitandao yenu. Nendeni mkawasifia kwenye redio zenu. Dabi si hazina mwenyewe. Mbona tufungwi sasa kila siku tunakudharau tu. Dabi na mwenyewe. Dabi na mwenyewe. Dabi na mwenyewe. Nani? Dabi na mwenyewe na mwenyewe. Mwenyewe nani?
Hasira hizo.
Mimi na hasira ujue, yaani kuna jichambuzi moja, jichambuzi yani halieleweki. Kila siku nikiamka, unajua hii dabi tactically sijui amemleta nani.
Maana yake
Hivi wewe unakuja na oya oya
Kiingereza chake hicho cha kuchambua tayari.
Hamna mchezaji ambaye amesumbua sana kwa Simba.
Wa madunduka ni upi?
Tutajie wewe.
Ayubu.
Huyu
Ile namba 17 ile umeiona.
Nani?
Kaenda wapi?
Anazunguka mwenyewe ndani alipo.
Mimi sijawahi Messi ana enjoy mpira kama leo, kila akienda akitoa mali anaondoka.
Sasa anapiga nyuma.